السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tunaendelea na kitabu At-Tauhid, ikiwa bado tupo katika mlango wa kwanza ambao muallif rahimahullahu taala ameuita kwa kusema kitabu Tauhid, na tulifikia kauli ya Allah tabaraka wa taala inayosema: qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, ila qawlihi ta'ala wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula. Al-aya. Na muallif baada ya kuleta aya hizi alifuatisha hadithi ya Muadh akisema rahimahullahu ta'ala: wa an Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu qala كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال لي: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت: يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟ قال: لا تبشرهم فيتكلوا. أخرجاه في الصحيحين. مؤلف anasema wa an Muadh ibn Jabal, wa an Muadh ibn Jabal, kutoka kwa Muadh mtoto wa Jabal. Jina lake huyo ni Muadh ibn Jabal ibn Amr ibn Aus al-Ansari al-Khazraji radiyallahu anhu wa ardah. Sahaba huyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alisema kuhusiana naye: Muadhun yuhsharu yawma al-qiyamati amama al-ulama'i biratwa, kwamba Muadhi atafufuliwa siku ya Kiyama mbele ya wanawachuoni kwa hatua. Maana atafufuliwa akiwa mbele ya wanawachuoni kwa hatua kubwa, kulingana na fadhila ambazo Allah tabaraka wa taala alizomfadhilisha katika wale aliowafadhilisha ndani ya masahaba. Na amekufa katika mji wa Sham mwaka wa 18 fi tauni Amwas. Na katika mankaba zake huyo Muadh, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchagua kwamba Yeye atakuwa ni mwalimu katika mji wa Makka baada ya kufunguliwa mji wa Makka yaum al-fath, awafundishe watu wa Makka dini yao na awasomeshe kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Sasa sahaba huyo ambaye ni Muadh bin Jabal anasema, kuntu radifa nabii sallallahu alayhi wasallam ala himari, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam nikiwa imefungashwa juu ya punda. Na hapa punda ni punda wa mjini, sio punda wa porini, himarul ahli, ambaye huyo ndio ana tabia ya kumtii binadamu kwa kile ambacho anachotaka kumfanyisha katika kazi, ima ambebeshe mizigo au ambebe wa hakadha. Anahadithia Muadh kwamba nilikuwa nimepandishwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ala himari, juu ya punda. Wazi? Maana Mtume kapanda mbele, yeye amepanda nyuma, kwa wamepewa wote wamempanda punda. Faqala li, Mtume anamwambia Muadh, anasema akaniambia mimi, ya Muadh, ewe Muadhi, atadri ma haqqullahi ala al-ibad, hivi Muadhi unajua ipi haki ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake? Atadri, unatambua, ma haqqullahi ala al-ibad, ni ipi haki ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake, ambapo haki hiyo Allah anahitajia waja wake waitekeleze kwake yeye. Kisha akasema wama haqqul ibadi ala Allah, na ni ipi haki ya hao waja kwa Allah tabaraka wa taala? Anamuuliza Muadh. Muadh anasema qultu, nilisema Allahu wa rasuluhu a'lam, kwamba Allah na mtume wake ndio wanaojua. Na hapa tunaona kwamba inatakikana mtu akiulizwa jambo ambalo halijui, badala ya kusema sijui, aseme Allah na mtume wake ndio wanaojua, kipindi ambacho mtume bado yupo hai. Na kipindi mtume kishakufa, mtu huyo aseme Allahu a'lam, kwamba Allah ndiye anayejua, Allah ndiye mjuzi zaidi. Muadh anasema qultu, nilisema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mjumbe wake ndio wajuzi zaidi. Sheikh Abdul Muhsin anasema Allah muhifadhi kwamba ukisema sijui unakuwa umekanusha ujinga kwa nafsi yako, lakini ukisema Allah ndiye anayejua unapata mambo mawili. Kwanza kukanusha sawa kwamba hujui, na kuthibitisha anayejua ni Allah, kuthibitisha kwamba anayejua ni Allah. Kwa unakuwa umepata fadhila mbili. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, haqqullahi ala al-ibad, haki ya Allah tabaraka wa taala juu ya waja, yani ma yastahiquhu alaihim, yale ambayo Allah tabaraka wa taala yanamstahiki yeye juu ya waja wake, waja wake wamtendee Allah tabaraka wa taala, ayaabuduhu, ni wamwabudu yeye Allah, wala yushriku bihi shay'a, wala wasimshirikishe yeye Allah tabaraka wa taala na chochote. Wa haqqul ibadi ala Allah, na haki ya waja juu ya Allah, alla yu'azziba man la yushriku bihi shay'a, kwamba Allah asiwaadhibu au asimwadhibu yule ambaye asiyemshirikisha yeye Allah na chochote, kwamba Allah asimwadhibu yule ambaye asiyemshirikisha yeye Allah tabaraka wa taala na chochote. Sheikh al-Islam katika masala hii ya kuhusu istihqaq ya mwanadamu kwa Allah tabaraka wa taala ana maneno anasema, kaunu al-muti'u yastahiqu al-jaza, kwamba kuwa huyu mwenye kutii kwamba anastahiki kulipwa, huwa istihqaqu in'amin wa fadlin, ni kustahiki kwa kuneemeshwa na kufadhilishwa, ni kustahiki kwa kuneemeshwa na kufadhilishwa. Bimaana istihqaq iliyokuja hapa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haki ya waja kwa Allah tabaraka wa taala ni asimuadhibu yule asiyemshirikisha. Basi Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema huwa istihqaqu in'amin wa fadlin wa laysa istihqaqu muqabala au walaysa istihqaqu muqabil, na wala sio kustahiki kwa badala. Hapa tunatakiwa tuwe makini kidogo. Kawaida mwanadamu akimtendea wema mwanadamu mwenzake, sawa, ni wajibu mwanadamu kumlipa ule wema. Man sana ilaykum ma'rufan fakafiuhu, yule ambaye atakayekutendeeni wema basi mumlipe. Wa hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, kwamba malipo ya wema ni wema, kwamba hayakuwa malipo ya wema isipokuwa ni wema. Sasa hapa tunaona kwamba waja ni wajibu kwa wao watimize haki iliyokuwa juu yao kwa Allah, ambayo ni ibada na kuto kumshirikisha. Kisha upande wa pili tunaona kwamba waja hawa watakapomwabudu Allah na wasimshirikishe, waja hawa watakapomwabudu Allah na wasimshirikishe, maana yake ni kwamba Allah tabaraka wa taala anatakiwa awalipe, ambao malipo hayo yanawastahiki wale ambao hawakumshirikisha Allah tabaraka wa taala, hawakumshirikisha Allah. Sasa hii istihqaq, huku kustahiki malipo haya ni istihqaq ipi? Wazi? Huyu mja malipo haya kwamba anastahiki kulipwa na Allah ni kustahiki kwa aina gani?
Ndio Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema kwamba istihqaqu in'amin wa fadli, ni kwamba Allah ndiye ameiweka hii istihqaq in'aman wa fadla, kwa kuwaneemesha wale ambao waliomwabudu bila kumshirikisha na kuwafadhilisha wale waliomwabudu bila kumshirikisha, kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala na neema zake Allah tabaraka wa taala juu yao, na wala sio istihqaqi ya mukabil, kwamba ukimfanyia mtu jema hili naye anatakiwa akufanyie jema jingine, ukimkopesha mtu anatakiwa akulipe. Si haki hii. Tunaelewana? Kama vile ambavyo binadamu sisi tulivyo. Wa haqqul ibadi ala Allah an la yu'azziba man la yushriku bihi shay'a, haki ya waja juu ya Allah ni kwamba Allah asimwadhibu yule ambaye hamshirikishi yeye Allah tabaraka wa taala na chochote. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah taala anasema kwamba maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeona mwanzo amesema haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a wa haqqul ibadi ala Allah an la yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a. Mwanzo imetajwa ibada, lakini ibada ya pili haikutajwa ibada. Sasa mwanzo imetajwa ibada, lakini ibada ya pili haikutajwa ibada. Hafiz anasema Ibn Hajar kwamba iktasara ala nafi al-ishraki li'annahu yastad'i at-tauhid bil-iqtida'i. Hapa Mtume sallama amefupisha kutokutaja ibada na akataja shirki. Kwa kuwa tauhid, kutokutaja ibada na akataja shirki, kwa kuwa shirki kama shirki utakapoitaja kwamba mtu hatakiwi kufanya shirki, asipofanya ile shirki maana yake anakuwa amempwekesha Allah tabaraka wa taala iktidaan, maana yake anakuwa amempwekesha Allah tabaraka wa taala iktidaan. Kwa nini? Kwa sababu haiwezi kukamilika kitendo hichi cha kutokumshirikisha Allah isipokuwa ndani yake kuna kitendo cha kumpwekesha Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi sahihi anasema kwamba utitu jawami'u al-kalim, Mtume amepewa maneno mafupi yenye maana pana. Wazi kwamba nafyu shirk yastad'i at-tauhid bil-iqtida, kadhalika yastad'i ithbatu risala. Nafyu shirk yastad'i ithbatu risala. Mtu akikataa kumshirikisha Allah na akikatazika kumshirikisha Allah, hii inapelekea kwamba mtu huyu amethibitisha ujumbe uliotoka kwa Allah tabaraka wa taala kupitia Jibril kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa aliyekuja kufanya kazi hii ya kuwakataza watu kumshirikisha Allah ni Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, lakin bidilalati al-iltizam, lakin bidilalati madha? Al-iltizam, kwa dalili ya iltizam, kwa inalazimiana kukatazika na shirki kwamba umethibitisha Ujumbe aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, si vinginevyo. Inalazimiana mtu kukubali Uislamu kwamba amethibitisha ujumbe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, si vinginevyo. Wazi? Aiyo, na inakuja mifano mingi, sawa? Kwa sababu man kadhaba ar-rasul sallallahu alayhi wasallama faqad kadhaba Allah, atakayemkadhibisha mtume huyu anakuwa amemkadhibisha Allah tabaraka wa taala. Wa man kadhaba Allah faqad ashrak, na atakayemkadhibisha Allah huyu amemshirikisha Allah tabaraka wa taala. La shaka kwamba anakuwa si katika muwahidun, anakuwa ni nje ya wale waliompwekesha Allah tabaraka wa taala. Naelewana? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, ni kwa sababu ya hizi anwa'u madha, anwa'u al-istidlal, dilalatu at-tadamun wa dilalatu al-iltizam. Mathalan, mtu akisema man tawaddaa sahhat salatuhu, mtu akitawadha sala yake imesihi. Kitawadha tu sala yake imesihi, ni kweli? Si kweli. Ni mpaka masharti mengine yakamilike, uelekee kibla, usimame kama unaweza, usome sura al-Fatiha, rukuu, fanye itidal, usujudu, wazi, fanya vitu vyote ambavyo ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Lakini akisema mtu man tawadda faqad sahhat salatuhu, unamuelewa kwamba akitawadha itakuwa imesihi sala yake hata kama hazikutajwa hizi nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Kwa aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, sisi tulijua kwamba mtu huyu kwa sababu hakumshirikisha Allah tabaraka wa taala tayari atakuwa amempwekesha nani? Kampwekesha Allah. Naam. Hudhaifa anasema qultu ya Rasulullah, nikasema ewe mjumbe wa Allah, afala ubashiru nnasa, afala ubashiru nnasa, je, niwabashirie watu? Je, niwabashirie watu? Na bishara ni kuwaeleza watu habari njema, ikhbaru nnas bima yasurruhum, kuwapa watu habari zile ambazo zinazowapendezesha, ndio bishara. Inakuja sana mara nyingi, lakini wakati mwingine inaingia katika kuwafahamisha watu habari mbaya, kama ilivyokuja katika Qur'an, fabashiruhum bi'adhabin alim, wape bishara ya kitu gani? Ya adhabu iumizayo. Lakini katika habari nzuri inakuja mara nyingi mno kuliko katika habari mbaya. Kwa anasema afala ubashiru nasa, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, je, niwabashirie watu habari hii? Sababu ni habari njema, kwa kuwa ukimwabudu Allah sawa na ukaacha kumshirikisha, wewe haki yako kwa Allah ni asikuadhibu. Bimaana wewe ni katika watu ambao utakuwa na ahadi ya kuingia peponi, utakuwa na ahadi ya kuingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la tubashirhum, Usiwabashirie. Fayattakilu ay fayatruku at-tanafusa fil a'mal, wataacha kushindana katika matendo. Ukiwaambia habari hizi wataacha kushindana katika matendo, watategemea kauli hiyo na wataacha kushindana katika matendo. Sawa. Katika riwaya nyingine imekuja fa akhbara biha Muadh inda mautihi taassuman. Sawa, akawa ameelezea habari hii Muadh kipindi cha kufa kwake akiwa anaogopa dhambi za kutokufikisha ujumbe uliotoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari, akhrajahu fi sahihain, akhrajahu fi as-sahihain. Asa muallif fihi masail. Mlango huu ndani yake kuna masala. Al-ula al-hikmatu fi khalqi al-jinni wal-ins. Masala ya kwanza tunapata hikma katika uumbaji wa majini na wanadamu. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Athania anna al-ibadata hiya at-tauhid, kwamba ibada ni tauhid, ifradullah bil ibada, lianna al-khusumata fihi, kwa kuwa ugomvi umo ndani ya tauhidi kati ya watu wa shirki na watu wa tauhidi, ugomvi wao umo ndani ya tauhidi. Athalitha, masala ya tatu, anna man lam yati bihi lam ya'budillaha, kwamba yule ambaye hakuja na tauhidi huyo hajamuabudu Allah. Fafihi maana qawlihi wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi hamuabudu kile ninachokiabudu. Arabi'a, masala ya nne, alhikmatu fi irsali rusul, hikma katika kutuma mitume. Anna man lam ya'ti bihi, kwamba yule ambaye hakuja na tauhidi, yani yule ambaye hajampwekesha Allah, lam ya'budillah, huyu hajamwabudu Allah tabaraka wa taala. Ukimwabudu Allah huku unamshirikisha, bado hujamwabudu Allah, inabidi umpwekeshe yeye katika ibada zake. Fafihi maana qawlihi wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi hamwabudu kile ninachokiabudu. Arabia, alhikmatu fi irsali rusul, hikma katika kutuma mitume, hikma katika kutuma mitume. Walaqad arsalna fi kulli ummatin walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika tumetuma katika kila umma mtume, anibudullaha wajtanibu taghut, tukiwa tunamwamrisha awaambie hao waliotumwa kwao, muabuduni Allah, mjiepushe na ibada za mataghut. Alkhamisa, anna risalata ammat kulla umma, anna risalata ammat kulla ummati, kwamba risala imeenea, ujumbe huu wa tauhidi uliwaenea kila umma. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kila umma mtume Allah tabarak wa taala alituma katika umma huo mtume akiwaamrisha wamwabudu Allah na jiepushe na ibada ya taghut. Asadisa, anna dina al-anbiya'i wahidun, kwamba dini za mitume ni moja.
Wote wametumwa kwa dini ya Uislamu. As-sabi'a al-mas'alatu al-kabira, mas'ala kubwa. Ni ipi masala hiyo? Anna ibadata Allahi la tahsul, kwamba ibada ya Allah haipatikani illa bilkufri bitaghuti, isipokuwa kwa kukufuru mataghuti, isipokuwa kwa kukufuru mataghuti. Ikiwa unamwabudu Allah kisha unawaabudu mataghuti, ibada hiyo bado haijapatikana, haijakamilika. Fafihi maana qawlihi faman yakfur bitaghut. Aya hii tumeeleza huko nyuma. Athamina anna at-taghuta amun, kwamba taghut ni jina linalokusanya au lililoenea fi kulli ma ubida min dunillahi, katika kila kinachoabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala. At-tasi'a 'idhamu sha'ni thalathi al-ayati al-muhkamat fi surati al-an'am, ukubwa wa mambo yaliyoelezewa katika aya tatu ambazo ni muhkamat, ambazo si mutashabihat, zilizokuwa wazi kabisa, ambazo hazina utata, fi surati al-an'am, katika suratul an'am inda salafi, uzito wa mambo yaliyomo humu kwa wema waliotangulia. Wa fiha ashru masail, na ndani yake kuna masala 10. Awaluha an-nahyu ani shirki, masala ya kwanza ni kukanusha, ni kukataza ushirikina. Al-ashir al-ayatu al-muhkamatu fi surati al-Isra. Namna gani tumeona katika surati al-Isra ayatul muhkamat, aya ambazo zisizokuwa na utata ndani yake, zilizo wazi. Wa fiha 18 mas'alatan, ndani yake pia kuna masala 18. Badaa Allahu biqawlihi la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fataq'uda mazmuman makhzula, wa khatamaha biqawlihi wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. Aya ambazo ni muhkamat katika sura al-Isra, ndani yake kuna masail 18 ambazo Allah tabaraka wa taala ameanza kwa kusema sijalie pamoja na Allah tabaraka wa taala miungu mingine, kisha ukajikuta ni mtu mwenye kulaumiwa na mtu mwenye kudhalilishwa. Na akamalizia na kauli yake Allah anasema sijalie pamoja na Allah Mungu mwingine, ukawa wewe ni mwenye kuingia motoni, ai moto wa Jahannam, maluman madhura, ukiwa ni mtu mwenye kulaumu na mwenye kuwekwa mbali na rehma za Allah tabaraka wa taala, mtu mwenye kulaumiwa na mwenye kuwekwa mbali na Allah na rehma za Allah tabaraka wa taala. Wanabahana Allah subhanahu ala idha min sha'ni hadhihi almasail, na Allah akatubaini, akatuzindua kwa kutueleza ukubwa wa masala hizi bikauli akisema dhalika mimma auha ilaika rabbuka min alhikma, sema kwamba hayo ndio yale ambayo Allah amekushushia wewe min alhikma, katika hikma. Hayo ndio yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekuteremshia wewe katika hikma. Al-hadiyata ashara ayatu surati an-nisa'i, kuja kuona aya katika suratu an-nisa allati tusamma ayat al-huquq al-ashara. Badaa Allah ta'ala biqawlihi wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Wa hii imetangulia. Athaniyata ashara at-tanbihu ala wasiyati rasulillah inda mautihi, tambihi juu ya usia wa Allah wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kufa kwake. Athalithata ashara ma'rifatu haqqi llahi alaina, kuijua haki ya Allah juu yetu, kuijua haki ya Allah juu yetu kama ilivyokuja Katika hadithi ya Muadh. Arabi'ata ashara ma'rifatu haqqi al-ibadi alayhi idh au idha addaw haqqahu, kutambua haki ya waja kwa Allah tabaraka wa taala pale ambapo watakapokuwa wametekeleza haki yake. Alkhamisata ashara anna hadhihi almas'alata la ya'rifuha aktharu sahaba, kwa masala hizi au masala hii masahaba wengi hawakuwa wakifahamu, na isipokuwa pale ambapo walipokuja kufahamishwa na Hudhaifa, pale ambapo walipokuja kufahamishwa na Muadh ibn Jabal, akawa ilikuja katika hadithi katika riwaya nyingine kwamba aliwafahamisha wakati wa kufa kwake taassuman. Asadisata ashara jawazu kitmani alilmi lilmaslaha, kujuzu kuficha elimu kwa ajili ya maslaha. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Hudhaifa usiwafahamishe, alipomwambia Muadh usiwafahamishe hao ili wasije kutegemea hayo maneno wakaacha kushindana katika kufanya mambo ya kheri. Asabiata ashara istihbabu bisharati almuslimi bima yasurruhu, istihbabu bisharati almuslimi bima yasurruhu, kwamba inapendeza kumpa bishara Muislamu, kumwambia yale ambayo yanayomfurahisha, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa amembeba Muadh nyuma yake au nyuma ya farasi yake, akawa anamfahamisha haki ya Allah kwa waja na haki ya waja kwa Allah tabaraka wa taala. Naam. Athaminata ashara alkhawfu min al-ittikali ala si'ati rahmatillah, kuhofia juu ya kuegemea au kutegemea ala si'ati rahmatillahi tabaraka wa taala, ule upana wa rehema za Allah tabaraka wa taala, kwamba kwa sababu Allah tabaraka wa taala rehema zake au huruma yake ni kubwa na ni pana, basi ukae ubweteke kisubiri rehema za Allah. Sawa. Atasiata ashara qaulu almas'uli amma la ya'lam, ni kauli ya yule ambaye mwenye kuulizwa juu ya kile asichokijua. Allah wa rasuluhu a'lam, kwamba Allah na mtume wake ndiye wajuzi zaidi kipindi ambacho mtume yupo hai, na kipindi hichi tunasema Allahu a'lam. Tumesema hapo nyuma kwamba jambo hili ni zuri kuliko kusema sijui, kwa kuwa umekanusha elimu katika nafsi yako na pia umethibitisha elimu kwa Allah tabaraka wa taala. Al-20 jawazu takhsisi baadhi an-nas bil ilmi duna baadhi, kujuzu kuwahusisha baadhi ya watu elimu kinyume na wengine, kama jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyompa elimu hii Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, na akamwambia asiwaambie watu ili wasitegemee jambo lile, wakaanza kushindana katika mambo ya kheri. Alhadiyata wal 20 tawadhuhu sallallahu alaihi wasallama, unyenyekevu wake Mtume na amani ziwe juu lake, lirukubi alhimari ma'a alirdafi alayhi, kwa sababu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipanda punda na akamfungasha Muadh ibn Jabal, ambalo jambo hili kwa wengine ni katika mambo ambayo huwa ni mazito kufanyika. Athaniyatu wal 20 jawazu al-irdafi ala dabba, jawazu al-irdafi ala dabba, kujuzu kufungasha juu ya mnyama, kwamba inafaa kufungasha ukiwa umebeba umepanda mnyama. Sawa. Na kiasi hichi unaweza ukakichukua katika pikipiki au baiskeli, lakini tu kuangalia ni yupi ambaye unayemfungasha, wa hasatan wale ambao wanaofungasha watu katika pikipiki au baiskeli wenye jinsia ya kike wasiokuwa maharimu zao. Jambo hili ni jambo la haramu, jambo hili ni jambo la haramu, wajitahidi kuliepuka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama katika bai'a Alikataa kuwapa wanawake mikono, alikataa kuwapa wanawake mikono akiwaambia inni la usafihu nisa, ma mimi siwapi wanawake mikono, bali bai'a yao itakuwa bila kunipa mkono. Athalithatu wal ishrun fadilatu Muadh ibn Jabal, fadila za huyu Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu. Fadila zake zinapatikana kwanza kwa kufungashwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kwa kupewa siri ambayo hakupewa mtu mwingine. Sawa? Naam. Arabi'atu wal 20 'idhamu sha'ni hadhihi al-mas'ala, 'idhamu sha'ni hadhihi al-mas'ala, ukubwa wa jambo ndani ya mas'ala hii, mas'ala hizi, sawa, ambazo zimetajwa katika adila hizi ambazo tumesoma katika kitabu Tauhid cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman At-Tamimi rahimahullahu ta'ala. Nadhani darasa letu kwa leo liishie hapa, ili kesho biidhnillah tuanze na mlango mpya ambao ni babu fadli tauhidi wama yukaffiru min adh-dhunubi. Babu fadli tauhidi wama yukaffiru min adh-dhunubi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.